Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa wale ambao walikuwa wandani na washirika wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua wamejipata kona mbaya, ambapo sasa Rais William Ruto ameanza kuwafagia moja baada ya mwingine katika bunge la kitaifa na bunge la seneti, na ambapo siku ya leo tumeweza kushuhudia kwamba mabadiliko yameweza kufanywa, ambapo yule ambaye ni mheshimiwa, namzungumzia yule ambaye ni seneta wa Laikipia, ameweza kujiuzulu mara moja. Namzungumzia Mheshimiwa John Kinyua ameweza kujiuzulu na nafasi yake kuweza kuchukuliwa na Wahome Wamatinga kutoka kaunti ya Nyeri. Hii ikiashiria kwamba sasa wale wote ambao walikuwa wanamuunga mkono Mheshimiwa Rigathi Gachagua wameanza kutemwa nje mara moja, na ambapo tunasubiri tuone iwapo yule ambaye ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro ataweza kupokonywa nafasi yake, ambapo taarifa zimeenea kwamba sasa huenda yule ambaye ni mbunge wa Molo, namzungumzia Kimani Kuria, akachukua nafasi ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro, wakati ambapo mabadiliko zaidi yanafanywa kwenye bunge la kitaifa na bunge la seneti, na vile vile viongozi kama John Methu wataweza kubadilishwa, na ambapo nafasi zao kwenye bunge la kitaifa na bunge la seneti zitaweza kuchukuliwa na kupewa watu wengine, ambapo Ruto anataka kuhakikisha kwamba amemzima kabisa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kuhakikisha kwamba wale wote ambao walikuwa wanamuunga mkono Riggy G wanaondolewa mara moja kwenye nyadhifa ambazo walikuwa wamepewa kwenye bunge la kitaifa na bunge la seneti.